Hii ni Mtoro TV.
طلع البدر من ثنيات الوعد، وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر من ثنيات وجب ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. أيها المبعوث في جئت بالأمر المطاع.
Na mtazamaji, kadhalika vile vile tupo naye mkurugenzi wa Manasik Hajj wal Umra ambaye basi tunataka kufahamu mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na safari kwa ujumla, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuanzia safari maanake mlivyokwenda mpaka mlivyorudi ilikuwaje? Maanake tupe kwa mukhtasari safari ilivyo.
Safari imekuwa nzuri kwa sababu ya semina zilizoendelea kwa muda mrefu na mahujaji wetu hawakupata tabu sehemu zote tulizokwenda.
Okay.
Haiwezi kukosekana changamoto ndogo ndogo, lakini zote tulizitatua kwa wakati, na alhamdulillah tumeenda na mahujaji wetu wote na tumerudi nao wote wakiwa ni wazima, na alhamdulillah tutaraji wawe wamekubaliwa haji zao.
Amin ya rabbal alamin.
Amin inshallah.
Uliondoka na mahujaji takriban wasiopungua 74, wote wamerejea leo au kuna wengine watarudi siku nyingine wametangulia na vitu kama hivyo?
Inshallah wote tumerejea leo 54, 20 watarejea usiku wa leo.
Okay. Okay.
Alhamdulillah wote wako vizuri na wanaendelea vizuri inshallah.
Changamoto za afya, hali kutokana na hali ya hewa na nini kwa mwaka huu ilikuwaje?
Sisi tulipata mahujaji wawili walipata changamoto ya afya, lakini tulijaribu kulitatua kwa haraka sana na tukawa tumeweza kulitatua kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tumelitatua na limekaa vizuri.
Okay. Okay. Okay.
Naam.
Hija uliniambia baada ya kurudi tu kwanza, baada ya kurudi hija tutakuwa na safari ya umra.
Naam.
Itakuwa lini safari ya umra? Na tayari mpaka sasa hivi inawezekana watu wamekwisha jaa au kuna nafasi bado ziko wazi?
Tuna nafasi ziko wazi na safari itakuwa tarehe 2 mwezi wa 7, na tunapenda kuwapa tena angalizo.
Okay.
Tumependa kuwapa tena angalizo. Saudi Arabia ina sheria mpya kila siku. Sasa ni ngumu kupata visa ya umra.
Okay.
Ugumu wake kitu gani? Zamani ilikuwa unaweza ukatoa visa ya umra huna hata hoteli.
Okay.
Leo inataka ubainishe hoteli utakayelala Maka, Madina, gari gani litakalokupakia Maka, Madina.
Okay.
Hayo yote ndiyo yatakayekufanya wewe sasa uwe umeweza kupata visa ya kwenda kufanya ibada ya umra. Kwa hiyo tunaomba watu wawe makini sana, kwa sababu sheria zimebadilika na pia lazima ulipe pia mapema ili uweze kupata ibada ya umra.
Hija 2026 tupe mwelekeo.
Hija 2026 imeshatangazwa.
Okay.
Mwisho wa kulipa kila kitu ni tarehe 1 mwezi wa pili 2026.
Okay.
Hichi kitu lazima watu wakikariri. Na vyombo vya habari niko tayari kuwapa jedwal la hija mwaka unaokuja. Yaani sitoficha hichi kitu. Yaani lazima watu waelewe, watakapolipa mapema ndivyo watakavyoweza kupata hija yao mapema. Lakini watakapochelewa kulipa,
Na watakapolipa mapema manasiki itahijisha kwa dola ngapi? Wafahamu na pia ili kama kujipanga na wajipange kwa ajili ya haji 2026.
sisi mwaka huu tumeijisha dola 6,200, mwakani ni dola 6,300. Tunaongeza dola 100 tu.
6,500. Okay.
Tumeongeza dola 100 kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimepungua kama afya, kuboresha sehemu ya afya, kwa sababu tunaona mahujaji wanapata tabu kama kutokuangaliwa na afya. Kwa hiyo hija itakuwa ni dola 6,300 na itakuwa imeingia kila kitu, treni ya umeme, itakuwa imeingia safari ya ndege, itakuwa imeingia visa, itakuwa imeingia tiketi, itakuwa imeingia bima ya afya, itakuwa imeingia kila kitu.
Okay, kwa mukhtasari, baada ya kutoka hapa sasa hivi kuna baadhi ya mahujaji wamezungumza kwamba wanapelekwa mpaka majumbani, taasisi ya Manasiki itawapeleka manake katika maeneo ambayo wametoka. Hili sijui likoje na Manasiki mmejipangaje kwa hilo?
Sisi tumejipanga kwa kusema alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihati. Mahujaji waliokuwa ni wengi katika kanda ya kati, ambaye tukikusudia Manyara, Dodoma, Singida, lakini tukiwa tunakusudia pia kanda ya kaskazini kwa kipande kidogo, lakini tukiwa tunakusudia kanda ya pwani ikiwa ni Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma.
Okay. Okay.
Manasiki imetoa kosta maalum kabisa ya kurudisha mahujaji majumbani mwao, na mimi mwenyewe nipo katika msafara huo ambaye tutaondoka saa hii kuelekea Morogoro, kisha Dodoma, kisha Babati na kisha Singida, na kupita vijiji vyote mahujaji hao tulohiji nao.
Majumbani kwao. Mashallah, nikushukuru sana Sheikh Njuki, nikutakia kila la kheri inshallah.
Jazakumullahu khair.
Wafikum inshallah.
Hii ni Mtoro TV.